Hello traders, mambo vipi? Karibu kwenye channel ya Ligala Stone. Tupo kwenye Binance na moja kwa moja unaona pair ya BTC against BUSD na Bitcoin ni mpaka muda huu ninavyorekodi hii video imefikia dola 17,761 62.00.05, inapanda panda na kushuka katika range hiyo. Okay, hii ndo chati kama unavyoiona, hii ndo trend yenyewe ya Bitcoin against BUSD. Okay, na kama unavyoona huku kuna order book, kuna buyer and sellers. Naona hii kijani ni buyers na hii wenye rangi nyekundu ni sellers. Inaonyesha jinsi gani nguvu ya kubuy na kusell inavyoshindana hapo. Okay. Hapa kuna kitu nitaka nikuonyeshe. Kuna trades hizo ni trade ambazo zinafanywa na watu mbalimbali duniani. Alafu kuna trading data hapo. Trading data hiyo hapo unaona hapa kuna ni data ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanya trade yako, money flow over past one day. Utaona hapo mzunguko wa pesa ndani ya siku moja, asilimia 15.93 small sell, mauzo ya kiasi kidogo, asilimia 7 large buys. Asilimia 7 ni large buys, ni wale buyers ambao walibuy kwa kiasi kikubwa sana, ndo hao hapo. Haya, afu kuna asilimia 25 medium buy, hawa walibuy kwa kiasi cha kawaida. Asilimia 16 small buy, hawa walibuy kwa kiasi kidogo sana. Na hawa asilimia 8 ni large sell, hawa waliuza kwa kiasi kikubwa sana, asilimia 8. Then asilimia 26 hawa ni medium sales, waliuza kwa kiasi cha kawaida. Umeona? Kwa hivyo hii flow, hii chart inaweza ikakusaidia wewe ukaelewa market kwamba kumbe kuna small buys, kuna watu wachache ambao wamenunua kwa kiasi kikubwa ama wameuza kwa kiasi kikubwa sana, na kuna watu wengi ambao wamenunua kwa kiasi kidogo ama wameuza kwa kiasi kidogo sana. Kwa hivyo basi hii data itakusaidia, inaitwa money flow analysis, na unaweza ukafanya analysis na unaweza ukapata picha ya kuelewa kwamba kumbe soko linaendaje kulingana na hizi trade hapo unavyoziona. Kuna large order hizo hapo, medium order, small order, total ni hizo hapo kama unavyoona hapo. Hizi ni za rangi kijani ni za buyers na zenye rangi nyekundu ni za sellers. Umeona, kwa large orders utaona buys ni 26,936, na sellers ni asilimia 29,000. Umeona haya, medium order ni kwa buyers ni 92, kwa sellers ni 92 pia. Small orders ni 57 na 600 na huku kwenye sellers ni 56. Total 176 kwa 178, buyers 176, sellers 178. Kwa hivyo hizi data na hapa utaona kabisa large inflow Bitcoin, utaona kabisa hapo chini pia kuna detail hizo hapo zinazokuonyesha large inflow Bitcoin, na utaweza kuona hapo, okay, small buy small sell, unaona kwa namba kabisa hapo. Hii kama hii candlestick unaiona ndefu hiyo nyekundu, maana yake hapo ni sellers, large sell waliuza kwa kiasi kikubwa. Umeona money inflow Bitcoin unaona hapo kuna hiyo chart hiyo, unaona inakuletea hapo money flow inflow Bitcoin, ambao pia na yenyewe unaweza ukai study vizuri na ukaweza kupata picha na mwenendo wa soko jinsi linavyoenda. Kwa hivyo nitaka leo uelewe kuhusu money flow analysis ili uweze kuielewa na uweze kuifikiria unapokuwa una trade. Ukishasoma indicator zako na viashiria vyako, unakuja pia kujiverify na kujiridhisha kupitia money flow analysis. Utaangalia mzunguko wenyewe wa pesa hiyo ambao inakuwa traded kama ni Bitcoin against USDT, basi utaangalia mzunguko wenyewe na utaweza kuona hapa kwenye money flow analysis itakuonyesha kwa siku moja, itakuonyesha kwamba watu wamewekezaje, large buys, large sales, small buys, small sell na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza vikakupa picha kwamba itakuwaje in the future. In the future ukijumlisha na indicators zile zingine ambazo tayari umeshazitrade. Kumbuka usije ukatrade kupitia analysis moja, hakikisha unachanganya hizi analysis, unachanganya na njia nyingine Ili uweze kutrade na kupata mafanikio. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yangu na karibu.